Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninazungumza kuhusu tatizo la kupoteza sauti au kukwaruza. Nadhani kila mmoja wetu kwa wakati fulani amewahi kuamka na kukuta sauti yake imekwaruza kwaruza au imepotea. Karibu nami nikwambie nini cha kufanya mpaka mwisho. Tatizo la sauti kukwaruza au kupotea ni shida inayokera. Sauti inakwaruza na inakuwa ngumu kusikika unapoongea. Sababu kubwa ya tatizo hili ni kuvimba kwa sanduku la kutengeneza sauti, yani voice box, kwa sababu ya maambukizi kama vile mafua. Koo linawasha, linauma na unaweza kuwa unahisi kuna uvimbe fulani kooni. Unaweza kupata sauti ghafla kwa sababu ya matumizi mabaya ya sauti. Kwa mfano, kama unaongea kwa nguvu au unashangilia kwa nguvu wakati wa mechi ya mpira, sauti inaweza kupotea. Zipo sababu nyingi zinazosababisha sauti kukwaruza kama vile uvutaji wa sigara, kucheua kwa asidi ambayo inatoka tumboni inayosababisha kiungulia na kusababisha sanduku kutengeneza sauti kooni. Kwa hiyo inaisumbua sanduku asidi inapofika pale ya kiungulia. Kwa mara chache, kukwaruza kwa sauti kunaweza kuwa dalili ya mwanzo kabisa ya kansa ya koo. Kwa kawaida, tatizo la kukwaruza au kupotea kwa sauti ni tatizo la muda mfupi na halidumu zaidi ya wiki moja. Ukifuata njia zifuatazo litasaidia sauti yako kurudi haraka. Pumzisha sauti kadri inavyowezekana. Usiongee au kumnong'oneza. Kunong'oneza yoyote. Kunong'oneza kunaweza kusababisha misuli yako kukaza zaidi kuliko ukiongea. Kwa hiyo usijadhani kwamba kunong'oneza kunasaidia, kunasababisha tatizo kuwa gumu zaidi, kubwa zaidi. Kunywa maji ya kutosha ili kupoza koo. Kunywa angalau glasi 6 mpaka 8 za maji ili kuepuka koo kukauka sana. Usinywe vinywaji vyenye kafeini kama vile kahawa, kola, chai au pombe. Kula vyakula laini ambavyo vitakuwa rahisi kumeza. Epuka kukaa maeneo yaliyo makavu sana au yenye moshi mwingi ambao unaweza kukausha zaidi koo na kusababisha hali ya sauti kuwa mbaya zaidi. Kama koo linauma sana, tumia dawa za kupunguza maumivu. Dawa kama vile acetaminophen zinasaidia kupunguza maumivu ya koo na kukwaruza kwa sauti. Unaweza pia kujifukiza ili kupunguza kuvimba kwa koo na kuongeza unyevunyevu kooni. Weka maji ya moto kwenye bakuli na kisha chukua kitambaa, jifunike kichwani ukiwa umeinamia hayo maji ya moto. Vuta pumzi kupitia pua zako ili kuruhusu mvuke kuingia ndani. Na jambo jingine, usigogomoe, haisaidii. Kuna watu wengine wakiona sauti na wanaanza kugomoa, haisaidii. Kwa hiyo dawa za kukohozi pia hazisaidii kurudi kwa sauti yako, kwa hiyo usizitumie. Kama una tatizo la sauti kukwaruza au kupotea, panga kumwona daktari kama sauti bado inakwaruza kwa zaidi ya wiki 2 hata baada ya kufuata ushauri huu. Kama sauti inakwaruza au imepotea na unapata shida kupumua au unapata shida kumeza, ni vizuri pia ukamwona daktari. Okay, hebu tusonge mbele kidogo. Jaribu kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza uwezekano wa tatizo la kupotea sauti kujirudia. Kuna watu wengine inajirudia, kwa hiyo ni vizuri kufanya mambo yafuatayo, yatakusaidia kupunguza ili jambo kutokea mara kwa mara. Kunywa maji angalau glasi 6 mpaka 8 za maji kwa siku. Weka chupa ya maji karibu ukiwa kazini au nyumbani, unapiga pafu ndogo ndogo kila wakati. Kama kazi yako inahusiana na kuongea na watu darasani au kwenye kikundi, jitahidi usiongee kwa nguvu au kwa kukaza sauti sana. Panga makundi madogo madogo na kaeni karibu karibu. Kama unapanga kuongea na kundi kubwa, basi omba kipaza sauti. Kupayuka au kuongea kwa nguvu kunaongeza mkazo kwenye misuli ya koo. Jaribu kudhibiti hasira au wasiwasi kama unafanya utumie vibaya sauti yako. Mtu anakasirika anaongea kwa nguvu, kwa hiyo dhibiti hasira yako na itasaidia. Lakini pia acha kuvuta sigara na epuka kukaa kwenye mazingira yenye moshi mwingi. Lakini pia jitahidi usikohoe au kusafisha koo kwa nguvu. Kuna watu unasafisha koo kwa nguvu mpaka unaharibu sauti yako. Jaribu kuvuta pumzi kupitia puani. Kuna watu ambao wanavuta hewa kupitia mdomoni. Ukivuta hewa ya baridi na kavu kupitia kwenye mdomo, inasababisha mdomo na koo kukauka na kusababisha sauti inaweza kupotea. Kama unaishi eneo lenye baridi sana na unahitaji kupasha chumba, tumia humidifier au chukua bakuli la maji, weka karibu na radiator ili kuongeza unyevunyevu chumbani. Kwa watu ambao wanaishi kwenye baridi kali, chumba kinakuwa, unakuta anatumia radiator, anasababisha chumba kinakuwa kikavu sana na hiyo inasababisha sauti kupotea. Kwa hiyo jaribu kufanya mambo hayo. Ukifanya mambo hayo inaweza kupunguza hilo tatizo na ukaendelea kuishi vizuri sana. Asante sana, karibu mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.